Bana, yale maeneo ambayo yalikuwa na matatizo, yalikuwa na shida, yalikuwa na sintofahamu, rasmi tunaweza kusema kwamba Simba wameanza kusajili majembe. Tayari majembe yameanza kutua ndani ya klabu hiyo. Ni nani huyo? Anatoka wapi? Na ni kwa nini? Unaambiwa ni mchezaji hatari kweli kweli. Ni mchezaji wa aina gani? Nitakwenda kukutajia hapa. Lakini kikubwa ni kuombe tu, kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani. Rasmi klabu ya Simba wamefanikiwa kuipata saini ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Rayon Sports ya kule nchini Rwanda, Leandre Willy Onana kwa dau la dola shilingi 80,000, shilingi milioni 189.5 za Kitanzania. Simba imemalizana na kiungo huyo baada ya tetesi nyingi kuzagaa za timu hiyo kuwepo katika mipango ya kumsajili kwa ajili ya msimu ujao. Kiungo huyo aliyekuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya nchini Rwanda akifunga mabao 16 anakuja kuchukua nafasi ya Mghana Agustino Okra. Simba imepanga kukiboresha kikosi chao kwa kufanya usajili bora wa kisasa ili kuhakikisha wanafanikisha malengo yao ya msimu ujao, ni kufika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, sambamba na kurudisha makombe waliopoteza ndani ya msimu uliopita. Onana kabla ya kusajiliwa na klabu ya Simba alipata ofa kadhaa kutoka nchini Morocco, Dubai pamoja na Yanga kabla ya kubadili gia na kumfata Mkongoman Fabrice Ngoma aliyevunja mkataba ndani ya klabu ya Al Hilal ya Sudan. Mmoja ya mabosi wa Simba kutoka ndani ya bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo amesema kwamba kiungo huyo alisaini mkataba huo wa miaka miwili siku chache zilizopita, ikiwa ni usiku tu baada ya kufika ndani ya Tanzania na kufichwa moja ya hotel kubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Bosi huyo alisema kuwa tofauti na dau hilo la usajili, kiungo huyo atachukua mshahara wa dola 6,000, shilingi milioni 14.2 kwa mwezi kwa kipindi cha miaka miwili atakachokuwepo ndani ya klabu ya Simba. Aliongeza kuwa kiungo huyo mara baada ya kusaini siku chache zilizopita alibakia hapa nchini na alikaa ndani ya siku kama tatu hivi na kurejea nyumbani kwao kukamilisha taratibu nyingine. Onana alikuja nchini weekend hii kusaini mkataba wake akiwa na meneja wake Alex Karenzi aliongozana naye kutoka Rwanda kuja hapa nchini Tanzania. Taratibu zote za usajili zimekamilika za Onana kusaini mkataba huo wa miaka miwili, ambapo yeye amekubali kusaini kuichezea Simba katika msimu ujao ambao amepanga kufanya vizuri zaidi. Usajili wake unakuwa ni wa kwanza ndani ya klabu ya Simba wakati dirisha kubwa la usajili likisubiriwa kufunguliwa kusuka kikosi imara kitakachokuwa tishio msimu ujao. Kwa sasa hawawezi kuachia picha kwani kuna vitu vidogo ambavyo wanavikamilisha ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia meneja wa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali alizungumza hilo la usajili kwa kusema kuwa tayari yapo majina ya wachezaji ambao kocha Roberto Riviera, hivyo kilichobaki ni kuendelea kukifanya kile ambacho mwalimu amewaambia wafanye. Kama ambavyo tunafahamu, mwalimu akisema bwana ninamhitaji mchezaji huyu, basi utaona bwana anakuja. Na huyu Mkamerun ambaye anatajwa kuingia ndani ya klabu ya Simba, kwanza alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya pale nchini Rwanda, lakini pia hakuishia hapo tu, bali ndiye MVP wa ligi ya nchini Rwanda, Willy Esomba Onana. Nikisema hivyo MVP ya maana kwamba ni mchezaji bora wa msimu ndani ya ligi kuu ya Rwanda. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba wamelitazama hilo, lakini sikutaka kuishia hapo tu, bali nilitaka kumwangalia Onana huko nchini Rwanda, zipi taarifa kuhusiana na mchezaji huyo, na huko pia wametoa taarifa kwamba tayari ameondoka ndani ya klabu hiyo na kuingia ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba wamekamilisha usajili huo ambao Utatambulishwa kwa siku za hivi karibuni. Moja ya kiungo ambaye tunasema kwamba anajua kufunga lakini pia anajua kutengeneza asisti za mabao. Kwa hiyo Simba wameanza kuleta majembe ambao wanaamini kwamba watakwenda kufurahi zaidi kwa msimu ambao unafuata.